Ongelea tukifika nyumbani.
Hapana, kuna kitu naona sielewi haki. Sielewi. Kuna kitu sielewi. Kusema kweli kuna kitu sielewi mimi. Kuna kitu sielewi mimi na muniambie. Kuna kitu sielewi mimi.
Sasa wewe bibi yangu, nishawahi kukudanganya?
Wewe hapana, no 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 no. Kuna kitu sielewi.
Ngoja, si ngoja tufike nyumbani.
Kuna kitu no no no. Sitaki.
Wewe usifanye sister yangu alie.
Ngoja ngoja.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Hapana, usimpige, usimpige. Ah, nani Evelyn, Evelyn, usipigane na yeye tafadhali. Usipigane na yeye.
Mimi kuna kitu sielewi mimi. Mimi mtaniambia.
Tamkoka nayo baya sana.
Lazima muniambie.
Na ameenda wapi?
So guys, hapa hivi nadhani nani Bobo amecommunicate na mama yake, amesema ashatoka. So tunataka tunamngoja tu hapa tuone kama anakuja, alafu tuweze kumpokea, tujue ni nini inaendelea hapa, tuweze kujua mengi zaidi ya hapo, kwa sababu Evelyn ametuambia tungoje tukiwa kwa pamoja, lakini sikufikia saa hizi sijaona kama watu wengine mlikuwa mnasema wanakuja wamefika. Eh?
Bubu, umewapigia?
Hey, nimeongea na Sis, ameniambia ako dakika kiasi tu, in the next 10 minutes atakuwa hapa, atakuwa ashafika.
Oh.
Ameshikana kiasi lakini atakuwa ashafika in the next 10 minutes.
Oh.
Eh, kabisa.
Hajatoka kwani ama ako hapa?
Ah, ameniambia ashatoka ni jam.
Oh.
Eh, ni kushikikana juu ya jam.
Oh.
Eh, lakini atakuwa hapa in the next 10 minutes, atakuwa ashafika huko.
Mm.
Yes.
Sasa si umesema mama yako ako hapa around ama?
Eh.
Amesema ako around.
Sasa naona ni kama ni
Eh, ako hapa tu around.
Mm.
Eh, hata in the next, I'm sure of nitamuona in the next 5 minutes hivi. Yes.
Okay, so let me hope kila kitu itakuwa sawa. Wacha tumngoje afike tuone ako wapi.
Ah, hata ndo ule pale. Yeah.
Oh, ni huyo. Eh. Oh, kumbe ni huyo amefika. Director tuko mbali bana. Eh? Tuko mbali umezoom. Tusiende huko, najua huyu mama hatujui. Hatujui, tusiende huko. Mimi naona acha tusimame na hapa hivi. Acha kwanza wamisiane kidogo. Umezoom, si ndio? Najua sasa maneno naongelea huko bana, si hatusikii. Lakini wacha tuongoje tu afike huko. Unajua demu anakaa anaficha kitu kubwa sana. Umenotice kitu? Anakaa anaficha kitu kubwa sana. Anakaa demu ako na kitu inamsumbua. Lakini wacha tujue ni nini. Hata amekuwa mweupe.
Mweupe, mimi ndo nakuambia umekuwa mweupe bana.
Amekuwa mweupe.
Mamangu amerudi.
Uko aje madhe? Habari yako?
Msalimia, msalimia.
Uko salama? Pole nimekushtua najua.
Ni nani huyu?
Huyu ni pesa yangu, nimekuja na yeye. Atuchukue tu ka video tuwe tuki
Video ya nini tena?
Hapana, tuwe tukijikumbusha venye tulikula haki yake oye. Ndio maana kidogo.
Mnirekodi?
Si hivyo ili tuwe tukinini tukikumbuka
Haina shida madhe, mimi sina shida yoyote. Amenichukua akaniambia nikuje ni warekodi tu ka video kenye atakuwa ni kama atakuwa anakumbukia hapo venye alikuja kukulaki.
kamera. Hawana ubaya hawa wako tu.
Hatuna ubaya wote.
Ni lazima.
Hmm?
Ili mimi nataka.
Sasa juu hapa ni kwa njia, si basi tungesonga pale mahali naona mtoto wako pia ashasimama mahali hapo. Uko aje madhe?
Kwa salama.
Tumeshukuru kukuona,
Karibu Kenya.
Asante sana.
akikuenda na kurudi ni neema ya Mungu bana.
Asante
Ona nikaa watoto wako wamekumisi sana.
sana
Sana.
Mama, kuja hapa pale nilipo.
sana kwanza.
Yake umekuwa mweupe,
Sababu nilimwacha akiwa
Kataka asikia
nimekumiss
mdogo.
Amekuwa mweupe.
sana.
kasichana.
Nimefurahia sana mama.
Eh, nimekumiss sana. Mamangu amekuwa mweupe.
Thank you. Thank you, thank you.
Amekuwa mweupe.
Yes.
Kwani alitoka akiwa mweusi?
Eh, hakuanga nakaa hivi sasa naona maisha ya US imempeleka poa.
Wow.
Mama, kwani huoni vile nimekuwa mkubwa?
Ni Mungu.
Hata siamini ni wewe.
Maka nimemea buzi. Kwani huoni niliacha bila saizi niko nazo.
Ala.
Sikia boboya.
Please.
Kwani alikuacha ukiwa aje?
Yes.
Love you. Love.
Nimekumiss sana. Eh, aliniacha nikiwa kadogo, imagine.
Thank you, thank you, ma. Oh, yeah.
Aliniacha hata sikuwa na boobs. Mama, huoni mpaka mwili nimekuwa mkubwa.
Hapo uachi.
Mbona huoni?
Hapo uachi.
Mbona huoni? Mbona nimekuwa mkubwa?
Eva, mambo ya saji kwaje?
Ushago kwaje?
Mimi niko sawa, watoto wangu wako sawa.
Yeah. Uh-huh.
Nilijifungulia mapema, nimetoka Murang'a, imagine.
Bado uko kwa mzee?
Eh, nimeshikilia.
Okay. That's good. Okay. Sikia hapo.
Lakini ukipata job, ukipata nafasi huko, lakini usinisahau.
Eh, siwezi.
Unaona venye watu wanaenda huko wanabadilika, ulitokanga huku kama umekonda sana.
Yeah. Nimenona.
Ah,
Wow.
Si ndio
Wow.
hata uso iko
mam, nakwambia.
Hata baba anakuambia umekuwa mweupe.
sawa.
Eh, nakwambia.
Mam, kwanza sijakwambia kitu.
Mhm.
Naona ile project nilikuwa nakwambia shule, zile recordings nilikuwa nikifanya. Si nilikwambia nimeweza kufanya reporter
Mwambie.
Wow.
project ya shule. Sasa tuka forward yangu ikachukuliwa TV47.
Ala.
Oh my.
Sasa I work in TV47.
Ni wa neema Mungu.
Imagine. Yes. Imagine.
Oh, uko na good news kwa mama.
Yes, sasa ni mama
Congratulations.
Oh, thank you.
tena despite your last sijakwambia nilijoin theater and then we have a show, nikachukuliwa kwa show ingine ya NTV.
Ala.
Oh my God.
Yes. Yes.
So umekuwa na surprise kwa mama yako, hukumwambia?
Glory to God.
Hukumwambia kitu? Ndio umemwona tumwambia saa hizi. Ilikuwa surprise.
Hiyo ilikuwa surprise. Nilikuwa nimeweka lazima akikuja ndio nimwambie. Hiyo singemwambia hata kwa simu, lazima ajisikilie na ajione.
Oh yeah.
Mama kwa nioni mpaka siku hizi nafunga tai.
Nimekumiss.
Wow.
Huko niache hivi bana.
Aya, hata mimi sikuwa nimeiona.
Oh, I know.
Unajua ni ya black sasa. Na hiyo kwanza ni swag.
Thank you. Mm.
Okay, Made, tunasema ni asante sana kwa safari pia.
Mungu amekulinda, nimeshukuru sana.
Tunaona Mungu amekubariki umefika salama.
Kweli.
Mimi naitwa Binai na nilitafutwa na Evelyn akaniambia wewe ni sister yake.
Eh, mimi nilitaka.
Ni sister yangu, ni sister yangu mdogo.
Sister yako mdogo.
Mm.
Sasa alinitafuta kupitia kwa kazi yenye huwa nafanya.
Mhm.
Mimi huwa nafanya loyalty test.
Okay.
Yeah, mi nafanya sanitization kujua wapenzi kama wanachitiana mambo iko sawa. Sasa nani Evelyn akanitafuta na nikajua kama Evelyn amenitafuta labda ako na mpenzi wake ambaye anatoka nje anafaa afanyiwe
Hapana, sister
Na
test.
yangu.
testiwa?
Hmm?
Si maneno ati mingi, ni ile tu. Hawa wanafanyanga hiyo kazi, nikaona niwaite juu kuna venye nataka tuongee.
Hebu utakuwa na sauti kidogo.
Hapana, ni mimi hapana.
Hmm?
Ya nini sasa? Kwa bwanangu ama?
Hapana, wanachukua tu tuwe tukikumbuka tu.
Hmm. Unataka kufanyiwa test madhe?
Ah, no, no, no. Sitaki hiyo.
Ah, hiyo hawezi kubali, lakini
Sitaki. Hapana, hiyo siwezi kubali.
Eh.
Eh, nimechoka, nataka kwenda kupumzika.
Bwana wako anakuja? Ulikuwa umeongea na yeye?
Ako sawa.
amemumiss.
Eh.
Eh, ako sawa.
Hautaki kufanyiwa test?
Tumekaa naye miaka mingi. Ah, sitaki.
Eh.
Eh, siwezi taka. Mimi sitaki kuharibu ndoa yangu. Sitaki kabisa.
Eh.
Sitaki.
Ulikuwa umemwambia akuje pia?
Yes.
Eh.
Yeah.
Mmecommunicate amefika?
Yeah. I think ako area.
Oh. Sasa mbona hutaki test madhe? Eh? Tungekufanyia test ndo labda ujue kama mambo iko sawa.
Eh, wacha ufanyiwe juu labda kuna maneno yenye haikuenda poa venye ulikuwa huko, hizo miaka ni mingi wewe bwana, wewe wacha kukataa. Eh.
Sasa kama hata miaka ni mingi na tulishaikaa na yeye na sijaona makosa yake.
Unajua kuna maneno inaweza jitokea, inaweza tokea kama yuko na ikue.
Wa hapana, hii mambo itakuwa ngumu.
Mama, najua hata mimi nashtuka auntie kutoka tukuja hapa ana act too weird. Alikuwa anakaa ameshtuka mpaka sasa hivi sijui ni nini.
Kuna sababu.
Mama, sijui nini inaendelea, hata mimi nimeshtuka.
Ndio maana
Na imagine sasa hizi ndio tu kutoka tufike.
Na dadi yako wapi?
Anakuja.
Sababu kuna sababu gani sasa?
Auntie anakataa kutuambia nini inaendelea, lakini anakaa tu
Nini mbaya?
nangojea dadi yenyu akuje.
ameshtuka.
Eva, nini mbaya? Ah! Mlikuwa mmeenda wapi?
Your sister?
God, God is God.
Yes, this is my sister.
My love, my love.
Sasa ndio amefika. Na tulikuwa tumekawia sana bila kuwaona na nashukuru sana.
Hey, long time. How are you?
Tumekaa bila kuona mama yetu sana. Hiyo furaha ni ya miaka 8.
Wow. Habari za
Eh.
Yes.
salama, salama.
Wewe ndio sister yako mkubwa?
Wow.
Huyu hapa ambaye anakumbatia mama.
Mko wote.
Nimeona unakaa wewe ni mkubwa.
Mpaka toto amekuwa mkubwa.
Ni mwili tu.
Ni mwili tu.
Eh.
Ni mwili tu, lakini yeye ndiye mkubwa, yeye ndiye first born.
Mama, shosha amekaa.
Oh.
Shosha amekaa, shosha amekaa.
Wow. Mfurahi na mjue kuna maneno bado. Hao wenye wamefika.
Hey, auntie. Maneno gani tena?
Nini mbaya tena? Wa?
Wanajua.
Okay, habari zenu.
Eh, ni nini?
Kwanza kabla tujaenda mbali, tusiharibu moods za watu.
Unajua leo ni siku ya furaha, sio siku ya nini, ya maneno.
Tusiharibu nani Evelyn, tusiharibu moods za watu, tusiharibu moods za mgeni mwenye amefika. Kwanza kabla hatujafika mbali, habari zenu. Mko salama? Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa
Hmm?
Jeff.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeff.
Unaitwa Jeff.
Eh,
Wewe unaitwa nani?
Kanini.
Nini?
Mm.
Okay. Madhe hata huku umeniambia jina lako.
Mimi ni Ann.
Wewe ni Ann.
Yes.
Hao ndo alikuwa ameniambia huyu anaitwa Bobo, alafu huyu anaitwa Evelyn. Ulikuwa ashaniambia.
I think mzee wangu amechanganyikiwa vile ameniona.
Mzee uko sawa?
Na anasahau na
Niko sawa lakini nimechanganyikiwa kidogo.
Oh.
Mm.
Mlikuwa mbali sana. Madhe amefika kitambo sana.
Unajua sasa naye sasa masiku zimeenda
Kwani ulijichanganya?
na si nimekuja.
sana nimemkaia.
Yeah, nimekuja.
Nimemmiss mbaya sana.
Nikumiss, nikumiss,
Mm.
Familia yangu sana.
nikumiss.
Mtoto unaitwa nani?
Naitwa Casey Kanini.
Casey Kanini.
Yeah.
Yaani unajua unaitwa jina ya mama. Mbona usiitwe jina ya shosho?
Mama ndo alitaka kunipea hiyo jina nikiwa mdogo.
Oh.
Ah.
Okay.
Wow.
Umefanya vizuri kukuja. Alafu unajua mnijui mimi. Mzae unajua hawa wako hapa mbele?
Hawa nawajua.
Unawajua?
Mm.
Kanini unawajua?
Namjua ni mama yangu, dada yangu na auntie.
Na auntie.
Eh.
Okay. So hapa hivi hatutapoteza. Najua saa hizi mambo imechemka. Najua saa hizi Madhe anataka atoke hapa akuwe na familia, at least wakuwe na good times, ndio? Na mimi pia najua watu hawajanielewa zaidi kitu yenye nafanya hapa. Tulikuwa tumeuguzia Madhe kwamba tunataka, okay, mimi huwa nafanya loyalty test Kanini. Mzae mimi huwa nafanya loyalty test ya kuhakikisha kama watu wana cheat, tujue kama mtu ako loyal kwake. Sijui kama ushaijua kitu kama hiyo.
Ah, ah, twende home, mam, twendeni home.
Hakuna kuenda home.
Twendeni home, mam.
Wala unatuharakisha hivyo wewe.
Nini mambo? Mama amechoka. Mam, si umechoka?
Wewe
Si umechoka na safari?
Kuna nini?
Hakuna, twendeni home.
wacha maneno mingi ya kuenda home.
Acha mam.
Acha tuende akanipatie stori za atokako.
Tulia, auntie. Twendeni home.
Okay, kidogo mzee, unaona kitu iko hapa, ndio nilikuwa bado nawaelezea. Mimi huwa nafanya loyalty test ya kuona kama wapenzi wana cheat, si ndio? Wewe si huyu ni mpenzi wako.
Mm.
Unaweza tamani kujua kama anakupenda zaidi.
Eh, eh, kabisa.
Unaweza tamani kujua, si ndio? Yeah, sasa sijui mbona yeye hayuko tayari. Madhe, uko tayari kujua mpenzi wako anakupenda? Tukufanyie test?
Hapana.
Hapana. Madhe yuko comfortable na hiyo, eh?
Kwani kuna nini? Kwani mbona mniambii kuna nini?
Kuna maneno mam, kuna maneno sister yangu, acha nikwambie.
Maneno gani?
Na hawa pia wanajua, na achani kuniambia ninyamaze juu mngekuwa mshanipanga.
Kuhusu nani?
Nipatieni pesa kama mtaki maneno.
Pesa gani?
Pesa ya nini na nini hapa?
Wako na ati hakuna kitu.
Hakuna kitu mam, twende home. Ni kuna kwani kuna issue?
We mzae, si unajua kuna kitu.
Hakuna, twende home mam, upumzike.
Kwani kuna nani ako na pesa
Okay,
Mam, twende home
yako?
Evelyn, twende tu kwa utaratibu, twende tu
ukapumzike.
Eva,
polepole. Pesa ya nini unasema? Unaongelea pesa ya nini?
Nikiongea maneno na pesa, huyu yeye ndiye alitamka na mdomo yake kuna pesa atanipea, na nimevumilia sana kwa muda, na pia wamekuwa wakiniumiza roho hawa wawili.
Sasa pesa si nilikwambia nitakupatia, mbona sasa nikushinda kuja kuchoma?
pesa za nini? Na hakuna hakuna kitu natumanga, hata pesa
Kwani mnadaiana sasa?
Kama ungetaka kuchoma ungekuwa ushanitumia, na ulikuwa unajua tayari tutakuja hapa na tutapatana.
natumianga.
Ni sawa, lakini mbona una uvumilivu?
Mbona hujaniwekea pesa? We, sijavumilia.
Ni pesa ya nini sasa tena? Eva, Eva, pesa ya nini?
Nakuuliza aje?
Na
Sijavumilia. We, sijavumilia.
Hata kama hujavumilia, mtu akikosa kuna shida, Mungu anachukua na
Auntie,
kwani kuna kitu ulinunua kwake?
kukosa.
Kuna kitu mliuziana?
Kuna kitu mliuziana baya kulipa.
Watu wawili hawa
kuna sasa mimi kwani niko kwa hiyo maneno, hakuna kitu yote inaendelea.
hakuna.
Ni nini auntie sasa?
Mama ni nini? Mama ni nini?
Mama, hata mimi nimechanganyikiwa na radanisha kutoka tukuja hapa auntie ana act tu hivyo.
Mzee pia unasema hakuna. Wewe ndio unauliza unasema hakuna pia wewe venye huyo anasema hakuna.
Mimi nashangaa inaendelea.
Auntie, hakuna kitu.
Amjui.
Hata kama iko si uko ukuwe mvumilivu.
Nivumilie kama
Eh, ukuwe mvumilivu.
Mam, twende home, si umetoka,
hakuna pesa leo.
Unajua nani Evelyn, sister yako anataka kukuelewa sana, anataka kuelewa zaidi.
twendeni home.
Mnadaiana pesa ya nini wewe na mzee?
Ya nini sasa? Mlipeania wapi? Ni pesa gani?
Tunaweza malizana hii maneno hata nyinyi mkose kujua hii maneno mingi. Akishanipea do juu hiyo ni shughuli yetu na yeye, lakini kama pia nataka mjue mimi niko ready.
Unajua
Baba Kanini, ni pesa gani hiyo?
Sasa si angoje nitampa mpaka baadaye.
Mimi naharibu
Na mimi napeanaga pesa na kusaidia pia wewe. Ni pesa gani sorry?
Hakuna pesa yote. Auntie, si mapesa tumeinvest auntie, si unajua.
Na kwani kuna kitu mliuziana?
Hakuna kitu yote inaendelea. Ni nini auntie?
hawa wawili nimekuwa, si uliniambia niwe nikikaa na naenda nawaangalia. Mimi huwa nawaangalia na pia nawaheshimu, lakini pia wao wanafaa kukuheshimu na waniheshimu.
Evelyn, Evelyn, kuna kitu nataka tuelewe.
Kuna mahali wajaniheshimu ama?
Hey, wewe tado tabu tuma pesa yangu wewe.
Kuna kitu nataka tukuelewe. Sikia Evelyn, tafadhali, kuna kitu nataka tukuelewe. Unajua sister yako hajakuelewa bado.
Ah, kabisa.
Eh? Sister yako bado
Nashangaa.
We, hii maneno kama ungekuwa
hajakuelewa.
Hebu kwanza bibi yangu, twende ukanielezee venye
umetuma pesa ingekuwa imeisha.
Fanya hivi.
umetoka huko ng'ambo.
Nitumie pesa.
Fanya hivi Evelyn, Evelyn, tafadhali.
Ni nini baya? Eva nini sitangu?
Hii maneno itakuwa ngumu.
Unajua unaona nani?
Sitangu nini mama?
Mimi
Unaona Ann?
Nini mama?
naona mnataka
Eh.
Unaona Madhe, acha nikwambie.
watu wajae hapa. Mrenda gesa jamai.
Sasa nini mnaniharibia siku yangu aki?
Unaona kitu yenye Madhe,
Wewe nitumie pesa yangu wewe mzee.
Suari.
Pesa nitakutumia
Evelyn, tusianze visirani tafadhali.
Nini mbaya?
lakini si saa hii.
Si afadhali tu ningekuja peke yangu home.
Tusianze visirani tafadhali.
Auntie, twende home. Mam, twende home.
Tuongee tu kwa utaratibu.
Twende home mam.
Nitumie pesa ama hawa watu wajue maneno yenye mlibakingi kufanya na
Kufanya nini?
Weta ndũmĩra mbeca.
Maneno walifanya nini na nani
Auntie,
Unaenda wapi?
na nani?
auntie ni nini? Auntie ni
Ni nini inaendelea?
Rudi hapa.
Si niambie ni nini baya?
Chukua namba, uko na namba yangu niwekee pesa niache maneno wewe.
Ni nini baya?
Evelyn, unamdai mzee? Mliuziana nini na Evelyn?
Mia atatuambia tu saa hizi manake hata sikumbuki.
Kama mambo na Evelyn, kama ni mambo na pesa, hauwezi ngoja basi hao watu wakatoka hapa waende kule nyumbani muongelee huko hiyo maneno.
Ah! Hii maneno ni ya uchungu na pia si wapembelezi ati sana wanipe pesa.
auntie acha. Nini? Mama amechoka.
Ni nini tena?
Auntie, mama amechoka.
Hebu bibi yangu
Huyu msichana wako huyu
Mama
tuende.
amemwambia niache juu ya ni kujifanya
amechoka auntie.
Kuna nini?
anajifanya.
Uko na chuki na watoto pia wangu, suari. Nini sister yangu?
Wewe nilikwambianga aje? Pesa huu unanitumia. Niwe nikikuwekea do. Uliaminia huyu
Hakuna
Nikitumia kwani
msichana,
auntie.
si huyu kila kitu
Si mimi nimeinvest
ulimwaminia lakini yeye
ameinvest
kila kitu inaonekana.
si mwaminifu. Yeye hajakuwa mwaminifu kwako.
Hakuna pesa ya mama nimetumia
kabisa.
Hajakuwa mwaminifu kwako, acha nikwambie.
vibaya. Mam, si kila kitu nimekuwa nikikuonyesha yenye pesa yako inafanya. Hakuna mahali pesa yake imetumika vibaya.
Kwanza niko na haja.
So hapa issue yenye iko hapa,
Auntie, mbona unataka kunigombanisha na mam?
Hii maneno inaweza malizwa na pesa yenye walisema watatuma, juu niko na haja na do na pia wasipotuma.
Sasa tutamalizaje na wewe hutaki tumalize? Si wacha
Ngoje.
Evelyn, Evelyn.
tutaongea tukienda nyumbani kwanza mama apumzike. Si tutaongea.
Sasa issue iko hapa ni ya pesa.
Mimi nimetoka Murang'a na hata nilifika kabla nyinyi kufika, juu nyinyi mshafanya na mka enjoy maneno zenyu.
Kuenjoy nini tena kai?
Hey!
Kuenjoy nini tena? Nini baya?
Wewe ulienda
Mbona unataka kuleta mgogoro?
Kai, nini kuenjoy tena nini?
Si ungetulia kwanza tu mama aende apumzike.
hata huyu mzee si mwaminifu na usiwahi muaminia watoto wako na pesa yako.
Hakuna, si unaonanga kenye pesa ya mama inafanyanga. Hakuna mahali nimetumia pesa ya mama vibaya. Ni nini auntie?
Najua vizuri sana. Si unakumbuka?
Hata kama nakumbuka, mbona mna
Nini
Fanya
uvumilivu?
baya?
maneno.
Si ungevumilia mpaka
Si niambie nini baya? Si nisaidie sister yangu, nisaidie nini baya? Nini baya?
Wewe naweza sister yangu mimi nakupenda sana na najua ulitokanga hapo ukaenda huko kujisacrifice ili watoto wako wasaidike.
Nisaidie tu. Nisaidie tu. Nini baya? Na kwani kuna nini?
Lakini wacha nikuambie maneno, huyu mzee amekuwa akinipeleka hivi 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 na anajua sasa ni kwenye anajifanya hajui. Najua mnatumiwa pesa, simu niweke pesa zenye mlini promise.
sasa,
Ni nunu nijipange venye hata sasa watoto wangu wako home.
Walikupromise juu ya nini? Juu ya nini?
Promise na nani? Mi pesa
yeah.
Sasa juu ya nini?
natumiangwa na investingi kwa mambo
Kwanza wewe nyamaza.
Unafaa
ya mama auntie.
Ngoja, kuna kitu naona ni
kungojea.
Na invest kwa mambo ya mama.
kai.
Mtu akakuona
Niambie.
Kwani
ukiwa umevaa longi ya white hapo na huyu mzae.
Evelyn, nini inaendelea hapo?
Ni nini baya na guy?
Naongelelea nini?
Ni nini baya nini?
Unajua, unaona maadhe, acha nikwambie.
Ah,
Sisi tumekuwa hapa na Evelyn mara ya kwanza.
Huyu mzee hana adabu. Huyu ni baba Kamaki, wale wanaibuango ile wa Kamaki.
Sasa unasema sina adabu na wewe mwenyewe tuliagana vizuri, nitakulipa pesa yako.
Huyu.
Mbona unakuja?
Mzee,
Si ungoje.
mlifanya business gani na Evelyn ya pesa?
Yeye mwenyewe anaelewa, yeye mwenyewe anaelewa, anaelewa.
Hebu sema niambie tu mlifanya business gani?
Uko na pesa yangu ama hauna?
Yeye anaelewa venye niko na pesa zake
Uko na pesa zake zenye anadai?
Na siweke.
zenye
Hiyo maneno tunamaliza leo.
angoje tu.
Okay, ni nini inafanyika? Kwa sababu we ni business gani mlifanya na nini na Evelyn bado hujamlipa?
Unajua kuna mpango tulikuwa nayo na yeye, lakini sasa nataka kuchoma picha tu. Na mimi sijakataa na pesa yake, si angoje.
Na pia
Hata kwa heri bibi hata apumzike.
Na tunasema nini?
nasema aje? Huyu mzae aniwekee pesa yangu kwa sababu nimekuwa nikimvumilia.
baba kati nini baya?
Umesema ukweli ijulikane ya nini?
Eh?
Umesema, nimesikia kitu kusema ukweli.
Hebu weka namba yako hapa kwanza, nitaenda kukutumia.
Alikula pesa za nani za nani za Ann?
Si ati utaenda kutuma kama si sasa ni sasa hivi.
Weka namba yako. Nitaenda kukutumia nikifika nyumba. Bibi hatuna ni venye anataka kuniletea maneno hata sijui namna gani.
Aeke namba atakutumia.
Wachana na huyo anataka kuniletea mgogoro ambaye hata sielewi ni nini.
Una shida. Wewe mzae utaniwekea pesa.
Na yeye mwenyewe tulisikizana.
Nimekwambia watoto wako home.
Weka namba, weka namba.
Aeke namba mwekee pesa ama aeke namba.
Nitaenda nikifika home nitaenda kumwekea.
Na ni business unajua tunataka
Na
Ni biashara
tuelewe vizuri.
nikuulize aje?
gani?
Juu unasema utaenda kuniwekea.
Ni biashara gani mnafanya na yeye?
Nitaenda kukuwekea.
Nimevumilia muda gani? Huyu mtoto sasa ako na miaka ngapi?
Haina shida, nitakuwekea.
Huyu mtoto sasa ako na miaka ngapi huyu? Tangu lini promise hiyo pesa?
Ni sawa, lakini sasa nitakuwekea.
Ako na miaka ngapi huyu mtoto? Nakuuliza.
Ako na miaka 4.
Ine. Huyu wewe, huyu mtoto ako na miaka wewe wacha uongo. Huyu mtoto anaelekea miaka 7.
Ako na 6 years.
Ako na 6 years.
Ako 6 years, yes. Eh.
Sasa nataka kumaliza,
Kutoka mama ya huyu akiwa na mimba ya huyu ikiwa dogo.
sasa nataka kumaliza sasa amezaliwa akakuwa na unakaa.
Alikupromise huyu akiwa mimba yake. Huyu mtoto wako alikupromise akiwa mimba yake, akiwa mimba
Ni mtoto wangu.
Na nikamwambia hii maneno hata na nilikuwa ninamwambia hii maneno usipo nivumilie na wewe uniwekee pesa.
ya huyu mtoto.
Kwa sababu msidhani sister yangu ataishi miaka yote US. Si sahi ndio huyu ama si yeye?
Bwana wewe, si ngoja kumvumilivu
So Evelyn,
Mimi si mbaya, wewe ndio umenikosea na sasa utajua true colors zangu wewe.
hata bibi aende apumzike. Ni sawa, nitakutumia pesa yako.
Eva si useme.
Mimi si
Eva si useme nini hiyo pesa ni ya nini ndio tuende.
Singeita kwanza tuende home tuongelele kwa nyumba basi.
Si ngoja tu twende
Eh?
Badala ya drama.
nyumbani tuongelee.
kwa nini wewe juu wewe ndio mwenye pesa.
Tuende tuongelele kwa nyumba badala ya drama mbele ya watu. Ona venye
Wewe ndio mwenye pesa.
Huyu ndiye anatumianga
kumejaa watu.
Wewe ndio
pesa.
Mimi pesa ya mam siwezi tumia vibaya, ni ya mam. Sasa hiyo mambo ingine ni yako na baba.
na mzee wa mama yako unaweza tumia vibaya.
Mimi siko.
Nimemtumia wapi vibaya mimi?
Mimi sijui, utaniambia.
Hakuna kitu yoyote auntie.
Baba Kanini?
Mimi hata sielewi, labda
Utajua.
Hapana, hapana, we niambie sasa.
akuelezee. Tutaenda tukuongelea tukifika nyumbani.
Hapana, kuna kitu naona sielewi haki. Sielewi, kuna kitu sielewi. Kusema kweli kuna kitu sielewi mimi. Kuna kitu sielewi mimi na muniambie. Kuna kitu sielewi mimi.
Sasa wewe bibi yangu nishawahi kukudanganya?
Wewe hapana, no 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 no. Kuna kitu sielewi.
Ngoja, si ngoja tufike nyumbani.
Kuna kitu no no no. Sitaki.
Wewe usifanye sister yangu alie.
Ngoja, ngoja.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Hapana, usimpige, usimpige. Ah, nani Evelyn, Evelyn, usimpigane na yeye tafadhali. Usipigane na yeye.
Mimi kuna kitu sielewi mimi. Mimi mtaniambia.
Utamgonga nayo baya sana.
Lazima muniambie.
Na ameenda wapi?
Eh. So shida ni nini?
Sasa tu umesema nisimfuate, anaenda wapi?
Shida ni nini? Eh?
We, Mili.
Niko nakujia nini huku?
Mzee, mzee, mzee. Hello mzee. Kuja kidogo. Mbona mzee anaenda?
Ni muoga na aogopi kufanya makosa.
So ulikuwa unajaribu kusema nini?
Anafanya sister yangu alie hivi.
Ulikuwa unajaribu kusema nini?
Hii maneno tungemalizana kitambo sana. Mimi hata singekuwa na hii maneno.
Mama acha kulia.
Ulikuwa unajaribu kumaanisha nini?
Hapana, huwezi kuwa hivyo.
Wewe acha kufanya huyu alie.
Baba Kanini, huwezi kuwa hivyo.
Mzee unaenda wapi? Si bado hatujaongea.
Huwezi fanya hivyo.
Mimi nimeona niwaondokee kwanza ajitulize.
Wewe hujui ni babako wewe. Hujui ni babako wewe.
Mama, mama, mama kinisikize.
Hujui ni babako.
Hakuna mama.
Hujui ni
So Evelyn,
Mama ni
babako wewe.
ulikuwa unasema unajaribu kuguzia nini
Na vile
temptation, sikuwa
hapa?
nimekulea wewe. Mimi nimekulea.
nataka.
Wewe kuja uongee na watu, acha kulia.
Nimekulea.
Ulikuwa
Hujui ni babako wewe.
Mama hapana.
unajaribu kuguza nini?
Ni mambo gani mnaniletea hapa?
Mama
So unasema
Mnataka nikufe?
sikuwa nataka, ni temptation
ulikuwa unajaribu kuguza nini? Hebu nielezee niele
Mnataka nikufe?
tu.
No, no, no.
kuelewa vizuri.
Mimi huyu mzae
No, no.
Eh,
kuna maneno na ni story refu. Na mimi sikuwa nadhani itafika hapa.
eh. Hebu naomba tusikie hapa Evelyn atuelezee vizuri.
Na anajua vizuri hata niko na video yenye nilirecord.
Eh,
Na anafanya sister yangu badala ya kuja furahia na watoto wake, mzee mkubwa hivi, imagine.
eh. Alifanya nini? Hmm?
Mzee mkubwa hivi, imagine. Mimi hata nashindwa, mimi hata nisikuamini macho yangu mimi.
Unajua kuna kitu umeguzia lakini nataka utuelezee zaidi. Mzee alifanya.
Huyu mzee ni bwana ya huyu.
Mm,
Na huyu aliendanga.
Bwana ya nani?
Acha huyu ni sister yangu mkubwa.
mm, mm.
Akaenda akaacha hawa watoto. By the way, huyu msichana huyu sister yangu ameteseka sana na yeye. Kwa sababu
Nimemlea, nimeenda kibarua naye akiwa kwa mgongo, nimefanya kazi naye kazi ngumu huyu mtoto. Nimemsomesha kila kitu, akiwa nataka nikufe mimi. Wanataka mimi nikufe ama wanataka nini? Wako na mpango mgani nini baba? Baba nini mpango gani uko nayo?
Hakuna.
Hapana, no.
Alifanya, ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa najaribu kusema aje, niko na video hapa.
Mm,
Mimi nilikuwa nimeenda kuangalia watoto wa sister yangu kwao kwa nyumba.
mm, mm.
Mimi kufika hivi, pesa umeweka?
Nikata kuwekea baadaye.
Kama ni baadaye ni saa hii.
Ni baadaye tukisha bibi yangu akishapumzika.
Mimi nasema saa hii. Kama unataka giraji yangu na wewe, kama unataka lawama ni sawa.
Bibi yako.
Auntie, simalize hizi maneno.
Kanini nini inaendelea?
Mimi hata mimi nimechoka kuona hizi drama.
Sio sijui, atuambie sasa juu mimi mahali nimefika niko confused sasa.
Sasa hii ni aibu gani na tuko huku?
Niseme. Uko confused hujui.
Mbona unasema isiseme? Kwani unajua ni nini unafanya?
Hakuna, hakuna
Unatigiza kichwa hivyo
Huyu
Si acha
na nimekuona.
unamuonanga kama ni mtu wa maana sana.
amalize kila kitu. Tushinda hapa tukileta drama na tuko mbele ya watu, simalize kila kitu.
mama, hakuna mama, hakuna.
Auntie, sema kile unasema. Tutashinda hapa tumewekwa juu for
Sasa mlikuwa mnakujia nini?
Twendeni home tuongelee kwa nyumba.
nothing. Acha amalizie
Twendeni
Nini?
hapa, hata mimi nataka kujua nini inaendelea.
tukaongelee kwa nyumba badala
Mkaongelee nini
What's
ya mambo mingi
kwa nyumba?
not happening?
kwa nyumba tu.
Wacha sema hapa ni hata siendi nyumbani mimi.
Bibi yangu tuende kwanza ukapumzike.
Hapana, na wacha nijue hiyo kitu. Wacha nijue hiyo kitu.
Tuambie tu ukweli nini.
Anaambia bibi yake aende wapi? Anamwambia aende wapi na anajua venye alifanya. Alimwambia aende wapi na anajua venye alifanya. Huyu mtoto aliachangwa na mama yake. Huyu ndiye amemlea. Ameaminiwa huyu hawa wasichana wawili. Lakini kwa sababu hajazaa huyu, wanachukuana na huyu mpaka hebu angalia huyo mtoto.
Ni nini? We, ni nini?
So
Mimi napenda sister yangu. Lakini juu hamumpei heshima yake, hata ni kama tu ni Mungu alikuwa amenitumanga kwa hiyo nyumba hiyo siku. Juu hii maneno haingejulikana.
Bibi yangu nakuomba tuende tukaongelea nyumbani tukiwa tumepumzika.
Auntie, fanya hivi, maliza kila kitu, tumalize, tutoe drama hapa. Hii ni aibu gani mbele ya watu? Maliza kila kitu. Tutashinda hivi drama drama.
Wewe pia umeishi kwa hiyo nyumba na hujawahi sense kitu yoyote ile.
baba unakaa kwa nyumba hapo.
Maliza, tutashinda hivi. Mimi nakaa kwa hostel, nimekuwa shule, so hata sijui nini inaendelea hapa.
Mm.
I'm totally confused. Auntie yangu ana act weird, different weird. In fact, sikuwa na expect kama hii inaweza happen mbele ya watu. Sasa hizi ni aibu gani surely auntie, mbele ya watu? What's this?
Okay, maliza tuambie.
Ambapo unakasirika, unadhani ni drama napenda? Eh, kazee. Shikeni.
Nini kwa hapo?
Guy!
Kai, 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 nini bana?
Msipigane.
Wewe ni nini inaendelea?
Msipigane, msipigane tafadhali.
Ni nini kwa?
Msipigane.
Hatupigani.
Nini office?
Ah, si vita.
Msipigane tafadhali.
Ni nini?
Tuongee tu. Tuongee.
Hapana, hapana, hakuna kuongea hapa.
Wache kuongea. Niwache kunivita tafadhali, tuongee tu tafadhali. Sawa?
Kujeni tuende hapa.